Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa na kukusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Alhamisi hii hapa njema kabisa ya tarehe 25 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Karibu sana, nikukaribishe moja kwa moja mimi nikuletea vichwa hivi hapa vya haya magazeti, vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama kawaida naanza na magazeti haya hapa ya michezo pamoja na udaku kidogo. Leo siku ya Alhamisi, gazeti gani ambalo liko juu? Basi ni gazeti la Amani hili hapa, wanakwambia baada ya show tu Baba D yale yale, anakwambia ya Mondi, anakwambia agandana na kabinti usiku mnene. Pia anakwambia mimba ya Tanasha, familia ya chekelea. Anakwambia katika ukurasa wa nyuma, anakwambia mastaa Bongo wanaishi kwa namba 9. Anakwambia anaswa kwa wizi fedha mtandaoni. Hapa Mwanaspoti wenyewe anakwambia Zahera amtikisa kigogo Simba kuichangia Yanga mamilioni Mkongo au akomalia kina Kagere. Anakwambia Man United Arsenal za chapwa kibabe EPL. Pia anakwambia Diamond amwaga mboga. Anakwambia Tishimbi, anakwambia leo Alhamisi ni KMC pamoja na Simba. Anakwambia ni saa 10 jioni Kirumba. Anakwambia ubingwa tuna feli hapa tu Yanga. Anakwambia mkijichanganya tunaumiza tena. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia bye bye. Anakwambia Pogba awaga wenzake pale Old Trafford. Anakwambia Man United Arsenal za chapwa. Gazeti la Bingwa wanakwambia Azam yaifunga Yanga uje nje ya uwanja. Pia anakwambia ngoma Chirwa waundiwa zengwe Yanga, Aussems ya badili akili fasta. Anakwambia Yanga ya pangua kikosi Tishishimbi out. Pia anakwambia Hani kutundika daluga kwenye ubondia. Anakwambia Hudson Odoi mambo freshi. Pia anakwambia hapa, anakwambia pisha njia Zidane afichua jukumu la kwanza alilopewa Madrid, Baka hofu tupu tu. Majira wanakwambia Mariam kuhamishiwa Ocean Road. Pia anakwambia serikali yaandika historia malipo ya mkandarasi mradi wa Rufiji. Pia anakwambia Magufuli afanya ziara nchini Malawi. Radi yaua mama na watoto wake wanne. Anakwambia walikuwa wamelala nyumbani kwao, yumo wa darasa la pili, wengine watatu wanusurika, wasimulia mwanzo mwisho kuhusu tukio hilo. Mchungaji mahakamani kwa dawa za kulevya. Waliotajwa na Zitto kuuawa na polisi wapo hai. Huyo ni shahidi. Anakwambia makamu wa rais Samia balozi mpya wa Uholanzi wateta Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Simba kuendeleza ubabe kwa KMC, Zahera amkana Tuyisenge. Haya, gazeti la Uhuru wanakwambia radi ilivyoua ndugu watano wa familia moja wakiwa usingizini. Anakwambia undani kuhusu tishio la kimbunga cha kihistoria. Anakwambia kinatarajiwa kutua wakati wowote kuanzia leo. Kinakimbia kwa kasi kuliko magari aina ya Toyota Noah, pikipiki za Boxer. Serikali yajipanga hali ya hewa, wataja maeneo utakaopita huo upepo. Anakwambia hospitali wilaya kukamilika Juni, wanafunzi shule za kutwa waula. Anakwambia ajira kibao za tangazwa polisi pamoja na magereza. Ukurasa wa nyuma anakwambia usajili Yanga Sport Club kufyeka wengi, wine ya tinga fainali AFCON. Pia anakwambia Samatta Msuva wa mchachafya Sadio Mane. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakwambia radi ya ua watano wa familia moja, polisi waliodai Zitto wameuawa wako hai, wanaume wadaa vitani Kirumba. Anakwambia hapa kimbunga Kenneth kutikisa leo nchini, wanakwambia chahofiwa kusababisha mafuriko kuharibu miundombinu. CAG Asadi aivuruga CCM, ukishangaa madudu ya NHC NHIF utayaona ya UDAT imepata hasara bilioni 6, haijawahi kutokea gawio, haijawahi kutoa gawio la serikali. Tanzania Daima ukurasa wa nyuma nakwambia Zari, Diamond Zari alichepuka na Peter wa P Square. Katika hapo anakwambia Kevin John kufuata nyendo za Samata, wanaume wa daa vitani Kirumba ni KMC pamoja na Simba wekundu, wadai wembe ni ule ule. Guinea hiyo fainali ya ing'oa Nigeria AFCON au Sems kicheko tu Simba. Haya, Mtanzania hapo anakuambia hotuba ya upinzani yazua jambo bungeni, Msigwa agoma kuisoma mambo ya ndani ya mwaga ajira za polisi, serikali yatoa shilingi bilioni 688 kwa wanaojenga Stiga Gorge. Pia anakuambia binti anayeugua kidonda ahamishiwa Ocean Road, kimbunga hatari kuikumba mikoa ya kusini kitaambatana na mvua kubwa, wananchi watakiwa kuchukua tahadhari. Mtanzania ukurasa nyuma anakuambia Diamond baba yake mambo safi, Zari ajibu mapigo. Anakuambia ligi kuu bara leo Simba uchu KMC tamaa. Anakuambia Yanga ya waonya ngoma pamoja na Chirwa. Gazeti la Nipashe wanakuambia neema ajira mpya 5400 zikitangazwa na serikali. Anakuambia NSSF yafunguka ulipaji wa mafao, yaeleza wenye nyumba ndogo wanavyoipa tabu. Hapa nakwambia tahadhari kimbunga kikubwa yatolewa, tarehe ya kuzimwa laini za simu yatajwa. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Aussems aiandalia KMC kikosi tofauti, atoa sababu ya mabadiliko ufundi, uzoefu, utawala leo Kirumba, huku akieleza. Anakwambia Baka ya taja ya ubingwa ya La Liga. Anakwambia hapa katika gazeti hili hapa la Mwananchi kwamba wapinzani wagoma tena kusoma hotuba iliyohaririwa. Anakwambia Ujerumani magharibi mashariki zatishia uhai wa muungano. Haya, huko hapa anakwambia ukikutwa na mfuko mmoja wa plastiki faini yake ni shilingi 30,000. Pia anakwambia Amunike azivutia kasi Senegal na Algeria. Pia anakwambia serikali ya watuliza wananchi usajili mpya laini za simu, hakuna kazi shule Mtwara kupisha kimbunga. Pia anakwambia ajira 5400 mambo ya ndani. Anakwambia radi yaua watu 6 ndani ya siku 3 huko Tabora. Ukurasa wa nyuma hapo anakwambia polisi Pamba kazi ipo daraja la kwanza, Amunike azivutia kasi Senegal, Arsenal na AFCON. Habari Leo wanakuambia radi yaua watu watano familia moja chumbani, kimbunga hatari Kenneth Chaja. Wanakuambia Magufuli ya wasili Malawi ziara ya siku 2, serikali ya mwaga bilioni 688 katika Stega Gorge kule. Ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia safari kukutana na rungu la FA. Huyo ni Sari anakuambia Simba kibaruani tena leo, Guinea ya tinga fainali U17. Anakuambia hapa Yanga pamoja na Azam kukipiga Uhuru. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii ya Alhamisi. Tuko tuna magazeti mengi mengi kidogo, tuko na Habari Leo wenyewe walikuwa wanakuambia kimbunga tali cha Kenneth kinakuja. Pia tuko tuna Mwananchi wanakuambia ukikutwa na mfuko mmoja wa plastiki faini yake ni shilingi 30,000. Huyo ni January Makamba anakuambia hivyo. Tuko tuna gazeti nyingine ili hapa la Nipashe wenyewe wanakuambia NSSF yafunguka ulipaji wa mafao.